Unasikiliza VOH. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, nitumie nafasi hii kukaribisha sana sana kwa mara nyingine katika meza hii ya maswali na majibu, mahali ambapo tunajifunza kupitia kutafakari, kupambanua, kujiuliza kupitia maswali mbalimbali. Na katika kipindi cha leo au episode ya leo, ninaenda kushughulikia swala la kuonyesha mtazamo wa mafundisho ya Paulo kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika kanisa, katika eneo la uongozi, katika eneo la kuhubiri, katika eneo la kufundisha na kusimama au kuhutubu mbele ya watu. Ni kwamba mtazamo wake na mafundisho yake yanawezaje kufiti katika jamii yetu ya sasa, na kwa nini pengine katika jamii yake, katika nyakati zake, ilikuwa ni jambo ambalo lilipokelewa na hakuna pengine mwanamke yoyote aliyejitokeza na kuonyesha ya kwamba hakuridhika na msimamo wa mafundisho ya Paulo. Sasa siku ya leo ninaenda kutafsiri mafundisho haya ya Paulo, lakini pia kuweza kufananisha na mazingira au kulinganisha na mazingira yetu ya sasa katika suala zima la nafasi ya mwanamke katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, naomba niende moja kwa moja katika kipengele cha pili baada ya kukuonyesha katika episode ile ya kwanza nilipokuwa nikieleza nafasi ya Paulo kama mtume ilitokea wapi, na nilikueleza katika kipengele kilichopita ya kwamba Paulo ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu kabisa. Tunasoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 14 mpaka ule wa 15, pale Mungu anapoonyesha ya kwamba namwambia Anania ya kwamba huyu Paulo ni chombo kiteule. Kwa hiyo tunajifunza leo na kupambanua mafundisho ya mtu ambaye ndani yake alibeba neno la Mungu, mafundisho ya Mungu kwa ajili ya watu. Sasa leo tunaangalia fundisho la Paulo kuhusu mwanamke na uongozi wa kanisa, hasa katika kuangalia katika vipengele vya kuhubiri, kuhutubu, kufundisha na kusimama pamoja na kuongoza watu. Je, fundisho la Paulo linazungumza nini kuhusiana na nafasi ya mwanamke? Na ningesema moja kwa moja kwamba mafundisho ya Paulo katika maeneo mbalimbali kuhusu nafasi ya mwanamke katika uongozi wa kanisa yamekuwa ni mojawapo ya mada zinazozua mijadala mingi sana, tena mikali kabisa katika historia, katika makundi mbalimbali ya waaminio, katika madhehebu, katika dini mbalimbali. Wengine wanaamini ya kwamba mafundisho ya Paulo ni maagizo ya milele yasiyoweza kubadilika, lakini huku wengine wakiyatafsiri kama maelekezo yanayoendana na muktadha wa kijamii na kitamaduni, utamaduni wa wakati huo ambao Paulo aliishi. Na katika maandiko yake kadhaa, Paulo ameonekana akionyesha, akikubaliana pia na ya mambo mbalimbali ya kihistoria. Ameonekana akikubaliana pia na mambo pia ya utamaduni wa baadhi ya watu walioishi miongoni mwao nyakati hizo. Na tunaona mfano mmojawapo ni katika barua ile aliyemwandikia Timotheo, barua ya kwanza mlango ule wa pili mstari wa 11 mpaka wa 12. Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili mstari wa 11 mpaka 12, neno la Mungu linasema, mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kuwa na mamlaka juu ya mwanamume, bali awe katika utulivu, bali awe katika utulivu. Sasa wakati tunaposoma maneno haya, unaona Paulo anasema mwanamke na ajifunze katika utulivu. Ni maneno mapana sana, hatuwezi tukafafanua kila kitu, lakini anasema akitii. Haya maneno utayaona baadaye, kwa kila Tena anasema kwa kila namna, sio akitii baadhi ya vitu. Anasema kwa kila namna, bali awe katika utulivu pia. Na anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Maana yake anakataa kabisa kwamba mwanamke asifundishe. Lakini tunapoangalia tunajaribu kujiuliza, msukumo wa Paulo kuzungumza maneno haya mazito namna hii ulikuwa ni nini? Sasa nimeangalia katika msukumo mmojawapo ambao nimeuangalia ni msukumo wa kihistoria na msukumo wa kiutamaduni, lakini pia na msukumo waliokuwa nao wa utumishi wa Paulo katika nyakati hizo. Kumbuka haya ni maeneo matatu: msukumo wa kihistoria, msukumo wa kiutamaduni na msukumo wa kiutumishi wakati huo miongoni mwa watu waliokuwa anaishi nao walikuwa ni watu wa namna gani. Sasa Mtume Paulo aliandika mafundisho yake katika muktadha wa kihistoria aliyotawaliwa na tamaduni zenye mfumo dume. Tamaduni zenye mfumo dume, patriarch system ilikuwa imetawala. Ili kuelewa msimamo wake kuhusu nafasi ya wanawake katika kanisa, ni muhimu sana kuangalia mazingira ya kihistoria pia na mazingira ya utumishi wake, lakini pia na mazingira ya tamaduni za wakati huo. Na nyakati hizo tamaduni ambazo zilikuwa zikitawala sana ni utamaduni wa Kiyahudi, utamaduni wa Kiyunani au wa Kigiriki na utamaduni wa Kirumi. Sasa nafasi ya mwanamke katika jamii ya Kiyahudi ilikuwaje? Huyu kumbuka, Sauli alilelewa kwa Warumi, lakini pia alipokuja akaongoka akaitwa Paulo, anajulikana kabisa alikuwa ni asili yake ni kwa Wayahudi. Kwa hiyo tunapomweleza Paulo, usimuone Paulo katika nafasi tu moja, muone Paulo aliyezaliwa, aliye na asili ya Waebrania au Wayahudi, lakini aliyelelewa mahali pengine. Kwa hiyo alikuwa ni tajiri wa tamaduni na alikuwa anaelewa tamaduni zikoje. Sasa tunamwona mwanamke katika utamaduni wa Kiyahudi. Katika jamii ya Kiyahudi, mfumo wa kidini na kijamii ulikuwa ni wa, kama nilivyosema, mfumo dume, ambapo wanaume walihodhi mamlaka ya kiuongozi, walikuwa ni watawala. Wanawake hawakuruhusiwa kufundisha wala kuwa viongozi wa kidini katika masinagogi, na sheria za Kiyahudi, maana yake Torati, zilidhibiti sana ushiriki wa wanawake katika maisha na katika utumishi wa kiibada, na mara nyingi walitenganishwa na wanaume katika maeneo ya kiibada. Kwa hiyo unaweza ukaona mtazamo wa Paulo kama kwa upande wa Wayahudi asingeweza kwenda kinyume na asili yake. Kwa kama mwalimu alitakiwa kuangalia utamaduni wa ndugu zake ulikuwaje, na kwa hiyo kusisitiza kwa habari ya kwamba wanawake wasifundishe alikuwa kosa katika jamii ya Kiyahudi. Kwa hiyo kama kiongozi wa kiroho sasa, katika muktadha ule wa Kiyahudi, ilikuwa mwanamke pia haruhusiwi kuwa kuhani na hakuwa anaruhusiwa pia kuwa rabi. Walikuwa ni wanaume peke yao. Kwa hiyo Paulo angejaribu kuruhusu wanawake, angeweza kuingia katika mgogoro mkubwa sana na jamii yake. Lakini nafasi ya wanawake tuangalie katika jamii ya Kigiriki na Kirumi. Tunaona utamaduni wa Kigiriki na pamoja na wa Kirumi ulikuwa ni utamaduni uliotilia mkazo sana dhana ya kuwa wanawake wanapaswa kuwa watiifu tu na kwa wanaume na kushiriki zaidi katika majukumu ya nyumbani. Hawakutakiwa kabisa katika majukumu mengine ambayo wanaume waliona ni majukumu yao. Katika jamii ya Kirumi, ingawa wanawake walikuwa na baadhi ya uhuru katika kijamii na kiuchumi, bado hawakuwa na ushawishi mkubwa sana katika suala la uongozi wa kidini. Hawakupewa kipaumbele kabisa. Lakini pia katika miji mikubwa kama Efeso, historia inaonyesha kwamba kulikuwa na ibada za miungu ya kike kama Artemi, ambako wanawake walihusika sana sana na ibada hizo, jambo ambalo lilileta changamoto kwa kanisa changa. Na kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba Paulo anapojaribu kusisitiza kwamba wanawake wasifundishe, wasiwe viongozi, Wasihubiri, wasihutubu. Maana yake alikuwa kwanza, upande mmoja tamaduni na historia inamvuta, lakini upande wa Wayunani pia tamaduni na historia inamvuta kwamba hauwezi kuwaruhusu wanawake. Upande wa Warumi pia ilikuwa ni ngumu kuruhusu, na kwa sababu ya kuwa kuchukua tahadhari kama kiongozi wa kanisa, anamuhusia mtoto wake wa kiroho Timotheo ambaye alikuwa ni kiongozi wa lile kanisa la Efeso. Anamwambia kuna changamoto ulionayo juu ya aina ya wanawake ambao wanaongoka, wanabatizwa, wanarudi kumjua Kristo. Hawa ni watu asilimia kubwa walikuwa wakiabudu mungu Artemi. Maana yake ni kwamba na wao walikuwa na ibada zao. Kwa hiyo Paulo anapomwambia wanawake wasifundishe, pengine ni kwa sababu ya kuchukua tahadhari ya kwamba hawa wanawake wengi waliotoka kule katika dini hizo, katika ibada mbalimbali za miungu mingine akiwemo huyu mungu Artemi, wangeweza kuingia kanisani, wangeweza kuingia katika masinagogi wakiwa na ule utamaduni ambao walitokana nao kule. Kwa hiyo anamwasa Timotheo ili Timotheo aweze kuchukua jukumu la kufundisha kwa nguvu na kwa umakini na kuhakikisha kwamba hatokei mtu anayeleta mafundisho yatakayokuwa potofu katika jamii ya waaminio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa Paulo anapozungumza habari ya kwamba wasifundishe, kimsingi alikuwa anajua kabisa yuko katika utamaduni wa watu gani. Na hapa ningesema lililokuwa kubwa na la muhimu kwake lilikuwa ni kupeleka habari njema za Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, hapa ningeweza nikasema katika kila utamaduni unaoukuta kama mtumishi mahali popote ambapo Mungu anakutuma, yamkini unaweza ukaona kwamba ni wa kijinga, lakini wewe kusudi lako ambalo limekupeleka kwenye hiyo jamii iwe ni Injili, na Injili ndiyo inayoweza kuwabadilisha watu. Injili ndiyo inaweza kubadilisha mioyo ya watu. Yale waliodhani ya kwamba kwenye utamaduni wao ni mazuri na yanatakiwa kuenziwa, yawezekana kupitia Injili, Injili inaweza ikabadilisha mioyo yao na wakatambua ya kwamba haya si sawa. Kama jinsi ambavyo katika nyakati zetu Injili inapoingia, utakuta mahali wazee wa kanisa ni wanawake, utakuta mahali wachungaji ni wanawake, utakuta mahali pengine siku hizi mpaka marais ni wanawake, jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana katika nyakati zilizopita. Ningesema kwa sababu ya habari njema kuingia ndani ya mioyo ya watu, imekuwa ni msaada sana wa kujaribu pia kupunguza zile tamaduni na miiko na misimamo ambayo pengine ilikuwa ikiwagandamiza na kuonyesha wengine hawafai. Kuna mahali pengine Paulo alipoenda hakuvutia upande wa Wayahudi wala wa Warumi wala wa Wagiriki. Alipoenda kwa Wagalatia, Paulo alikuwa ni tofauti kabisa, na tunafahamu kabisa alipokuwa ameenda kwa Wagalatia anaeleza baadhi ya mambo ambayo ni ya kushangaza. Kwa mfano, tunapokuwa tunasoma katika Wagalatia tunaona pale ambapo anasema wote ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Maana yake hii anachotuambia katika Wagalatia 3:28 ni kutuambia kwamba Wayahudi, Wayunani, watumwa, wanawake na wanaume wote ni sawa kwa Mungu. Lakini kuna mahali pengine ambapo katika mafundisho yake katika Warumi kule anaeleza habari ya sifa ya Febe. Katika Warumi 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili anataja mwenyewe, anamtaja Febe kama mhudumu, diakonia, neno ambalo pia lilitumika kwa mashemasi pia. Kwa hiyo tunaanza kuona Paulo akijaribu kuanza kufunguka, kuelimika na kupata maarifa na kuongozwa na Roho Mtakatifu ya kwamba si tu wanaume walioitwa kwa ajili ya kazi ya madhabahu, lakini pia wote sisi sote tumeitwa kwa kazi ya madhabahu. Na Prisila pia ametajwa katika Matendo 18:26. Alihusika kama kumfundisha Apolo alipokuwa mhubiri, ambaye alikuwa mhubiri mashuhuri sana. Unaona pale anamueleza Prisila. Lakini pia kuna Yunia Anamtaja katika Warumi 16 mstari wa 7, anatajwa kuwa mashuhuri katika mitume, akimaanisha alikuwa na nafasi ya heshima katika kanisa. Sasa ndugu msikilizaji, unaweza ukaona na unaweza ukaelewa kwamba kumbe kuna uwezekano sana ya kwamba Paulo alipokuwa akifundisha alikuwa akizingatia swala sana la utamaduni wa mahali alipokuwepo. Na lakini pia alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu kwamba ni sawa utamaduni wako, lakini Roho Mtakatifu anaweza akawavuvia watu, akakuvuvia ndani yako, akamvuvia mtoto mdogo, akamvuvia mwanamke, akamvuvia mwanaume. Kama Mungu huyu ambaye anaitwa Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kuokoa kilichopotea, ina maana alikuja kumwokoa mwanamke, alikuja kumwokoa mwanaume, alikuja kuokoa watoto, alikuja kuokoa na viumbe vingine vyote. Kwa hiyo ningeweza si kumtetea Paulo ya kwamba katika muktadha wake ilikuwa ni sahihi kusimama na kueleza, kwa sababu utamaduni wa wakati huo ulikuwa ndio unaoelekeza wanawake hawawezi kusimama. Lakini kwa sababu ya nguvu ya habari njema za ufalme wa Kristo, haziangalii huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Zinapoingia ndani ya mtu zinaweza kumbadilisha. Wewe unaweza ukaamini kabisa kwamba kuna watu leo tunawaona ni watu wana tabia zisizofaa, lakini ni kuhakikishia Injili inapoingia ndani yao wanabadilika, wanakuwa ni watu wanaofaa. Ningesema hivi ya kwamba katika mazungumzo na mafundisho ya Paulo, si kweli kwamba Paulo aliwakataza wanawake wasifanye kazi ya Mungu, isipokuwa kulikuwa kuna mazingira, kulikuwa kuna muktadha ambao ulimsukuma au ulimlazimu aweze kuzungumza namna hiyo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mpaka kufika hapa unaweza ukawa umeishapata nafasi ya kuelewa sasa ya kwamba Paulo katika mafundisho yake kama amewataja amewataja wakina Febe, amewataja wakina Prisila, amewataja wakina Yunia, na amesema wazi kwa Wagalatia ya kwamba hakuna Myunani, hakuna Myahudi, wala hakuna mwanamume, hakuna mwanamke, wala mtumwa, wala mtu yeyote yule. Kama amewataja wote kwamba wote tuko sawa mbele za Kristo, basi Biblia inajijibu yenyewe kama vile ambavyo Paulo alivyozungumza pia ya kwamba sisi ni viungo vya Kristo. Kwa hiyo kama vile ambavyo mwanaume ni kiungo cha Kristo, basi hata mwanamke ni kiungo cha Kristo. Kwa hiyo huu ni mtazamo wangu katika kujibu swali hili, na sio lazima ufuate, lakini unaweza pia ukatoa komenti zako na ukatoa mawazo yako ili tuweze kuweza kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Neno la Mungu na likaendelee kuwa taa na mwanga katika maisha yetu, na tukutane katika episodi itakayofuata ambayo ninaenda kuzungumza katika episodi itakayofuata ambayo nitaeleza swala la kwamba je, sasa mafundisho haya ya Paulo ni maagizo ya milele au sio maagizo ya milele? Bwana Yesu akubariki sana ndugu msikilizaji, mpaka wakati mwingine. Mungu awe pamoja nawe. Amen.